Tani, mambo vipi?
Mambo sio mazuri, mambo sio mazuri kabisa. Klabu ya Yanga tuna msiba mkubwa. Klabu ya Yanga tumeumia. Klabu ya Yanga sio imekuwaje? Klabu ya Yanga timu kubwa, tuna wachezaji wakubwa kina Aziz Ki. Tunajiamini, tumempiga mtu goli 5. Tunafunga kila timu yoyote inayotokea, lakini jana matukio yalikuwa sio mazuri. Tumepigwa chuma tatu, tumechanganyikiwa kweli. Ndugu mwandishi wa habari, matukio ya jana sio mazuri. Tukiangalia klabu bingwa 98 ndio tuliingia robo, sio makundi. Leo hii tunafungwa, jamaa wanachukua pointi 3. Wao wakija hapa watakuja kuzuia. Mwarabu kazi yake kulala tu.
Jana shida nini?
Tumecheza mwingi, tumepiga pasi, lakini hao jamaa wametuotea. Nini na hisi tulivyopangwa makundi, hao jamaa walikaa wanatuangalia karibia mwezi mzima. Wakaangalia Yanga anapitia wapi, anapitia wapi. Dakika sio ya kwa sio ya 10 na ngapi naweka kichuma. Dakika sio ya ngapi kichuma. Dakika ya mwisho mpira uishe chuma. Ndugu mwandishi wa habari, tumeumia, tumeumia. Yaani mimi nimelala usiku nikaamka. Baada ya kuamka nikasema kwa nini Mungu ananiamsha sifia huko huko? Mimi narudieni tena. Watu ambao wapendi mpira wana maisha mazuri. Kama upendi mpira una maisha mazuri. Ndugu mwandishi wa habari, mimi hata sasa hivi niokote milioni 300, 400 na kuwa sina furaha kuliko Yanga anapofungwa na kuwa na furaha. Yanga timu kubwa, Yanga timu kubwa Afrika inakuja kufungwa klabu bingwa. Tarehe 2 Ahali anakuja hapa. Je, Ahali bingwa Afrika, je tutatoka?
Kwa hiyo tarehe 2 hamtoki.
Tu uhakika wa kutoka upo, lakini kwa kuwa yeye kidogo ni mkubwa tutatoka. Lakini na uhakika kwa kikosi cha injinia cha huyu hapa tunatoka.
Vipi golini akai imetacha tena?
Ndugu mwandishi wa habari, mimi hata kuongea sina, ila cha kusema adui muombe njaa. Leo Aseki anacheza na Simba. Simba kwa mpira wake sina uhakika kama anaweza kumpiga Aseki. Simba ya zamani ilikuwa Simba, ilikuwa Simba baba. Simba ya zamani ilikuwa ni baba lao, apenyi mtu. Lakini Simba sasa hivi akina Saido, baada yao wakina nani hao waliokuwa goli bora hapa shirikishi alivyotoka na Orlando nani?
Sako.
Sako, ilikuwa Simba bora. Lakini Simba sasa hivi hata Kandondo Kapu wa mtaani wakikomaa wanamuweka. Anakuja kutoka na Konde Boy hapa, nani huyu? Konde Boy nani huyu?
Miquissone.
Wakina huyu hapo nani huyu? Namungo anatuka suru. Mimi nampiga chuma 5. Simba sasa hivi leo anapigwa chuma 3 hapa kwa Mkapa. Leo Aseki anamuua 3.
Wewe unamwombea njaa.
Tena sio kumwombea njaa, tumeshapoteza karibia 80,000. Tumeshapita sehemu kule, tumeshafanya mambo yetu.
Gani hayo?
Tunapoteza hela sisi wana Yanga, yani starehe iliyobaki duniani ya wana Yanga kuliko kuokota hela.
Wana Yanga.
Tunataka kuona Simba inagaragazwa, wanapaswa paswa vyoo mitaani, hey, ndio starehe iliyobaki. Simba nawekwa leo hapa kwa Mkapa.
Wana Yanga mshapita sehemu mmetekeleza hela.
Sasa Simba ilivyo hivyo, Simba ilivyo hivyo, Simba utaiachia hivi kirahisi rahisi? Simba lazima kwanza tumfanyie vitu. Na mimi namuomba Mungu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, nakuomba Mungu aliumba mbingu na ardhi, kwa dua zetu wana Yanga, kwa dua ya JCM, ya engineer, wana Yanga wote, naomba leo Aseki afunge chuma hizi 2. Na mimi ninavyojiamini, Simba asipomfunga Aseki, sikio langu hili likatwe.
Kwenye eneo letu pendwa Shamba Pub, shangwe ibada Kigamboni, njoo tucheze muziki ya kikubwa
Sikio lako? Narudia tena, naweka hadi. Naweka Simba asipomfunga Aseki, ili sikio langu naomba walikatwe washabiki wa Simba. Simba walikata ili sikio lake leo asipofungwa hapa, asipofungwa anakufa.
Unapatikana wapi?
Anakufa hapa kwa Mkapa. Ndugu mwandishi habari, sisi wana Yanga tumeumia. Tumeumia jameni, mechi ya usiku tumeumia mno. Na huyu Mwarabu akija hapa lazima tuachie pointi zake 3. Ahali akija hapa anatuachia pointi 3. Sio kama nielewa hapo? Ndugu waandishi wa habari, mimi sina ya kuongea mengi. Yaani mimi natamani hata nife kabisa nisiwepo duniani kuliko Yanga kufa hapa.
Bwana, shukrani.
Na mimi nashukuru pia.